Sasa kwa Yeison Fuentes Mendoza, anatikiswa mtu hapa na Pascal Gaudence Msindo. Mwamuzi anasema uchezwe mpira mnao nyie. Naldo piga kofi ndani. Faisal! Faisal Salum Abdullah Feitoto anaitanguliza Azam FC akitapwa mpira ule ambao ulipigwa kofi na Idi Suleiman Ali Idi Naldo, na mpira ule moja kwa moja unakwenda kuzama kwenye kamba, akiamsha shangwe, nderemo na vifijo kwa mashabiki ambao wamejitokeza uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam.
Goli la kwanza kwa Azam FC limefungwa na mchezaji jezi namba 6 mgongoni, Faisal Salum Abdallah.
Idi Suleiman Ali Idi Naldo alipiga kofi ile kibao kata Zanzibar Finest, hakuwa na ajizi, akaenda kusukumiza tu mpira ule kwenye kamba moja kwa moja, na mpira ule unakwenda kucheza kwenye net. Ukimwacha amelala baho, mlinda mlango Metacha Boniface Mnata. Azam tayari wako na mpira tena, unawekwa mpira ndani kule sasa kwa Idi Selemani Ali, piga kofi maridadi mno. Junior Blanco bado, Blanco! Anachokifanya Junior Blanco ni kama kuvua samaki vile, tena mwezi mchanga, alafu ichagizwe zaidi kuwe na mvua. Matajiri wa Chamazi wanaandika bao la pili, akiamsha shangwe na vifijo kwa mashabiki ambao wamejitokeza. Junior Alfonso Blanco akiandika bao la pili kwa Azam FC. Idi Naldo alifanya kama ambavyo alifanya katika bao la kwanza, alipiga kofi ule mpira.
Goli la pili fungwa na mchezaji jezi
Safari hii unamkuta Blanco, ya kwanza ikakataa, akaifinya utamu kweli kweli.
Junior. Kwa matokeo hayo, Azam FC goli 2 na Singida
Ya pili anaweka kubaya kule kuku ambapo anatagia mayai yake.
0.
Azam 2 Singida Black Stars bado wana njenje mduara.